Yaani nyie msimu Yanga hamtuwezi.
Sijamkubali bado. Bado sijamkubali.
Hamtuwezi. Yaani kwenu nyie ushindi ni draw.
Yaani nakwambiaje brother?
Yanga timu kubwa. Yaani nyie bado.
Mimi Diamond sijamkubali hata kidogo.
Utamkubali tu.
Mimi namlaumu kocha wetu.
Kwa nini hujamkubali wakati anakufunga?
Anafanya vizuri eh.
Eh?
Kwa nini hujamkubali wakati anakufunga?
Kwa kawaida tu si anafungika.
Tuseme mchezo wa pili. Tanga alikufunga na hapa amekufunga leo.
Anakufunga ndani nje.
Kafungika. Yaani sisi tunamlaumu kocha wetu kashinda kuheshimu Yanga. Hilo tu basi. Umeelewa? Kashinda kuheshimu Yanga. Kama unapocheza na Yanga lazima uheshimu. Sio unapocheza na Yanga kama unacheza na Mtibwa. Unapocheza na Yanga sio kama unacheza na EF. Ushawafunga Yanga.
Ah, kumbe unakubali kwamba Yanga ni timu kubwa.
Kinachofuata defense. Ah, sikatai timu kubwa.
Timu kubwa. Eh, Aziz Ki ametoka na hat-trick. Eh.
Sijakataa.
Hicho anachozungumza huyu.
Sijakataa.
Eh.
Mimi sijakataa.
Stephane Aziz Ki mara nyingi alikuwa akiwafunga watu, wanasema labda makipa wabovu.
Umeelewa? Sijakataa.
Kwa namna ambavyo goli lile la pili ambalo tunaweza kusema limeleta uhai kwa Yanga, wewe unalizungumzia vipi?
Eh.
Kipa mbovu au mpigaji? Tumsifie Stefano.
Mpigaji anajua kupiga. Basi ametumia faulo vizuri, ametumia nani udhaifu wa golikipa kukaa pembeni, ameshindwa kumudu
Mpira ulikuwa na nguvu. Sawa.
Anasema kipa mbovu ametoka iko hivi.
mpira. Eh.
Iko hivi. Kuna Yanga alafu yani kuna timu alafu kuna Yanga Afrika. Sielewa hapo. Alafu kuna wachezaji na kuna Aziz Ki. Huyu anapozungumzia timu ilishindwa kuwaheshimu, yani Azam alishindwa kuwaheshimu Yanga, yuko sahihi. Na hichi kilichotokea ndio kilichotokea hata Simba juzi. Wanacheza na Ahly, timu kubwa, wanaongoza 2-1, wanajiona wako sawa na timu kubwa. Wanaendelea kufunguka, wanafungwa wao. Ndio matokeo yale wakuta Azam. Azam wadogo mno. Mnawapa ukubwa nyinyi, lakini kwenye mpira bado wadogo.
Ndio, Stephane Aziz Ki hat-trick yake leo.
Fundi mpira.
Unazungumzia vipi? Amefunga hat-trick kiungo huyu, lakini ameweza kufunga hat-trick.
Mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye mnasema nini sijui nyinyi?
National team.
Mchezaji wa national team, mchezaji mwenye brand kubwa. Goli tatu anazozipata hapa za hat-trick, sio goli tatu alizozipata Faisali kwa Kitayosa sita bora. Wachezaji wako saba. Kwa hiyo huyu ni timu, mchezaji mkubwa na ni haki yake ya msingi. Na Yanga hakuna wa kumzuia. Yanga hakuna wa